Tutajenga bypass, lakini hapa katikati Mtinko tutaweka lami ambayo hatubomoi nyumba ya mtu yeyote. Na ndugu katibu mkuu, tunaendelea kutatua matatizo, na kwa kweli wilaya hii nichukue nafasi hii kuwapongeza, ni wakulima wazuri sana kama ilivyokuwa Mkalama na kule Iramba, wanafanya kazi kwa bidii. Mimi niwaombe tu tuendelee kushirikiana. Kazi inayofanyika maendeleo kwenye wilaya hii ni kubwa sana, na hata tulipoleta mtambo mpya wa kuchimba maji tumeanzia hapa. Kwa kuna zaidi visima 6 vimechimbwa hapa na tutarudi. Tunataka kila kijiji cha wilaya hii kiwe na maji safi na salama. Nichukue nafasi hii pia, ndugu katibu mkuu, kukuambia maelekezo yako uliyoyaacha Manyoni ya barabara mbili yametekelezwa tayari. Barabara zile mbili zimeshasafishwa zote mbili na sasa zinapitika sawa sawa. Lakini pia maelekezo yako uliyoacha pale Ikungi kwenye shina la kuweka point ya maji, ndugu katibu mkuu, maji yanatoka sasa. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kazi kubwa unaoifanya. Lakini pia kuna maeneo umetoa simenti, tayari simenti hizo zimefika. Tukimaliza ziara, kazi yetu ni kutekeleza kwenda kugawa simenti kama ulivyoahidi. Ndugu zangu, huyu ndo katibu mkuu mtendaji, akiamua jambo linatokea. Angeweza kuja hapa akasimama akapiga siasa akasema nimeyachukua, mimi ndo mwenye serikali, naenda kuyafanyia. Tumemshangilia, akiondoka yanabaki, hajaondoka yameanza kutekelezwa. Kwa maana yake ni nini? Kila atachokisema, wazungu wanasema tunaweza tukaenda maneno yake tukaenda nayo benki tukapata mkopo. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, bei ya mbolea imeuzwa nusu bei. Hiyo lazima angalau tulishangilie kwamba mwaka jana mbolea ilikuwa 140,000, 150,000, si ndio kweli jamani? Lakini mwaka huu Rais Samia ametoa ruzuku ya mbolea zaidi ya bilioni 150, kila mfuko umeuzwa shilingi 70,000. Angalau tuanzie hapo, si ndio kweli jamani? Lakini kulikuwa kuna utaratibu huko nyuma. Serikali hii ya CCM imeshawahi kuweka ruzuku, ruzuku ikatumiwa vibaya, watu wakawa wafanyabiashara ndio wana benefit na ile ruzuku. Safari hii tukasema serikali ikaja na utaratibu kwanza kuwaandikisha wakulima wote.